Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote ni taasisi ya serikali au taasisi ya umma ambayo ilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 11 ya mwaka 2006 ndio ilianzisha hii taasisi na kuipatia jina la kuitwa Universal Communication Service Access Fund. Na 2009 ndipo kanuni zikatengenezwa au zikapitishwa zikasainiwa na Mheshimiwa Waziri, na baada ya hapo chombo hiki au taasisi hii ilianza shughuli zake rasmi. Kwa hiyo tumeanza shughuli au utekelezaji wa majukumu mwaka 2006. Na sasa tutajiuliza kwa nini serikali iliona ianzishe chombo hichi? Ukiangalia kwa mujibu wa takwimu, Watanzania wengi wanaishi maeneo ya vijijini. Wakati taasisi hii inaanzishwa, ilikuwa 80% ya Watanzania wanaishi katika maeneo ya vijijini. Na wakati mwingine mtu anaweza asielewe, ukimwambia Watanzania wengi wanaishi kijijini, ukifika sehemu unakuta kijiji hiki kina watu wachache, hupati ile picha kamili. Lakini hali halisi ni hivyo. 80% ya Watanzania sasa hivi ni 75% ya Watanzania wanaishi vijijini, na asilimia hiyo nyingine iliyobaki ndio wanaishi maeneo ya mijini. Sasa watu wa huduma za mawasiliano au mfanyabiashara yoyote anawekeza sehemu ambayo atapata biashara. Yaani mimi naenda kununua labda eneo ili niweke, nijenge frame, tanunua mjini, sitoenda kununua katika maeneo mengine labda ambayo najua kabisa sitoweza kupata fedha. Na ndivyo ilivyokuwa. Uwekezaji mwingi ulikuwa unafanyika wa huduma za mawasiliano ulikuwa unafanyika katika maeneo ya mijini na sio katika maeneo ya vijijini. Na kama nilivyoeleza awali, Watanzania wengi wanaishi vijijini na wachache wanaishi katika maeneo ya mijini. Na ndipo hapo serikali ikaona sasa tuanzishe chombo mahususi ili kwamba kiweze kuhakikisha kwamba huduma za mawasiliano zinafika katika maeneo ya vijijini. Mtanzania yoyote bila kujali eneo analoishi aweze kupata huduma za mawasiliano. Kwa hiyo ndio hapo 2009 kanuni zikatunzwa na hii taasisi ikaanza. Na wakati taasisi hii inaanza, tuseme inaanza utekelezaji wa shughuli zake 2009, population Watanzania ambao walikuwa wanapata huduma za mawasiliano ilikuwa 45%, sababu Watanzania wengi sana wa vijijini walikuwa hawapati huduma za mawasiliano. Ilikuwa ni 45%. Lakini tunavyozungumza leo, kwa nguvu ambayo UCSAF au mfuko wa mawasiliano imeweza kufanya kwa kushirikiana na watu wa huduma, tunazungumza sasa 96% ya Watanzania. Na nikiongelea 96% ya Watanzania ninamaanisha nchi yetu kama nchi nzima. Kuna maeneo mengine ambayo hayakaliwi na watu na kuna maeneo ambayo yanakaliwa na watu. Hii ninazozungumzia hapa, hii 96% ni ya Watanzania, wanaita population coverage. Population coverage sasa hivi ya simu za mkononi ni 96%. Lakini hapo kuna teknolojia tofauti tofauti. Hiyo 96 nazungumzia 2G, yani mtu aliyeko, nadhani wengi tunajua simu zetu zile ndogo ambayo huwezi kutafuta internet na kadhalika na kadhalika, wanatumia teknolojia ambayo Mtanzania anaweza tu akapiga simu. Lakini tukizungumzia takwimu za 3G, hizi simu zetu janja ambazo unaweza ukatuma message na kadhalika na kadhalika, ukafanya YouTube. Sasa hivi tunazungumzia 72% ya 3G na 4G tuko kwenye 55%. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Na tukizungumzia sasa kijiografia, jiografia kama mnavyojua ukubwa wa nchi yetu, jiografia hatujafanya vizuri sana kwa sababu maeneo mengi unakuta labda ni ya wazi, kuna hifadhi na kadhalika na kadhalika, na hizo tumeweza kufikisha 69%. Sasa nikizungumza mawasiliano, mawasiliano yana nyanja nyingi. Tunazungumzia mawasiliano ya simu, tunazungumzia mawasiliano ya redio, tunazungumzia pia mawasiliano ya posta. Hayo yote ni taasisi ya UCSAF pia ina jukumu la kuhakikisha Watanzania wanaoishi vijijini wanapata hizo huduma ambazo nimezitaja, hayo mawasiliano, aina ya mawasiliano ambayo nimeyataja. Sasa nitaanza kuelezea utekelezaji, tumefanya nini kama taasisi. Sisi kama taasisi ya UCSAF tangu kuanzishwa tumefanya nini mpaka leo hii. Nitaanza na mradi ambao mimi nauonaga ndio uko mkubwa na kila mtu anauhitaji sasa hivi, ni hizi mradi wa kupeleka huduma za mawasiliano ya simu vijijini. Mradi wa kupeleka huduma za mawasiliano ya simu vijijini, UCSAF imefanya nini? Ninavyozungumza sasa hivi, Watanzania wapatao milioni 15 wanaoishi maeneo ya vijijini watapata huduma za mawasiliano baada ya ujenzi katika kata 1242 zikikamilika. Ninapozungumza sasa hivi tumeshaingia makubaliano ya kupeleka huduma za mawasiliano au ujenzi wa minara kwa ajili ya kutoa huduma za mawasiliano ya simu Katika kata 1242. Na katika hizo kata nilizozitaja, kata 1087, yani ujenzi umeshakamilika. Na Watanzania kwenye hayo maeneo, Watanzania kama milioni 13 sasa hivi wanapata huduma za mawasiliano. Kuna minara mingine kwenye kata kama 155 ndio ziko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana limefanyika. Ukija kuangalia Watanzania wapatao milioni 15 baada ya kukamilika kwa hii ujenzi katika kata 1242 watapata huduma za mawasiliano ya simu. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana, na ndio hapo nilipoanza kuzungumzia kutoka asilimia 45 mpaka tumefika sasa kwenye hii asilimia 96 ambayo inazungumzia. Na nikitokea hapo tulikuwa pia na mradi mwingine ambao ni mradi maalum. Tunavyozungumzia UCSAF, UCSAF ni ya muungano. Tunafanya kote kwenye huduma za mawasiliano, tunafanya kote Tanzania bara pamoja na Tanzania Zanzibar. Katika kipindi kifupi kilichopita, nadhani tumekamilisha mradi huu mwezi Novemba. Tulienda kufanya scanning ya kuona ni namna gani mawasiliano katika Zanzibar, visiwa vya Zanzibar yamekwenda vipi. Lakini ilionekana ukikompea Tanzania bara na Zanzibar, Tanzania bara tuna changamoto kubwa zaidi, lakini pia Zanzibar kulikuwa na vieneo vidogo vidogo. Kwa hiyo baada ya kufanya ile tathmini tuliona panahitajika minara kama 42 hivi. Tukijenga hiyo minara 42, Zanzibar yote itakuwa haina changamoto za mawasiliano. Na tulifanya hiyo zoezi, tulijenga, tuliweza kutoa fedha ruzuku. Nitaeleza pia kidogo namna gani tunavyoshirikiana na makampuni ya simu. Tuliweza kutoa ruzuku kwa kampuni ya simu ya Tigo ambao walikwenda kujenga minara 42 na gharama ilikuwa ni karibu bilioni, serikali ilitoa ruzuku ya bilioni 6.9 kwa ajili ya kupeleka hiyo huduma za mawasiliano au ujenzi wa minara 42 Zanzibar. Na nirudi hapo awali, nimezungumzia minara 1242. Serikali hapa imetenga ruzuku ya shilingi bilioni 199. Bilioni 199 ndizo ambazo zimetumika kwenye kuhakikisha kwamba Watanzania walioko maeneo ya vijijini wanaweza kupata hizo huduma za mawasiliano. Mbali na hayo tuna miradi mingine kama nilivyosema, huu ni mradi mkubwa kwa sababu sasa hivi kila mahali nadhani hata ziara za viongozi wetu wakienda hakuna mtandao, hakuna mtandao ndio kilio kikubwa sana cha Watanzania. Kwa hiyo ni mradi ambao tumeuchukulia kwamba ni moja ya miradi mikubwa ambayo tunatakiwa tuweze kuikamilisha. Lakini tuna miradi mingine kwa sababu jukumu letu kama nilivyoeleza ni kuhakikisha pia tunatumia TEHAMA kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanaweza wakapata huduma nzuri. Wanasema Kiingereza socio economic development. Tutumie TEHAMA kuhakikisha kwamba watu wanaweza wakakua kiuchumi, kijamii kwa kutumia masuala ya TEHAMA. Mradi mwingine ambao tunaofanya ni kupeleka vifaa vya TEHAMA mashuleni. Na mradi huo kupeleka vifaa vya TEHAMA mashuleni tunautekeleza kwenye shule zetu za umma. Nadhani wote tunajua kuna baadhi ya shule nyingine ziko hapa hapa mjini Dodoma, unaweza ukaenda hawajawahi kuiona hata kompyuta. Kwa hiyo sisi kama taasisi tuliona ni namna gani tunaweza tukawasaidia wanafunzi wetu ambao wamesoma kwenye hizi shule zetu za kawaida kuwa na vifaa vya TEHAMA. Mimi nilisoma Msalato mpaka namaliza shule sekondari sikuwezaga kuona kompyuta. Kwa hiyo sasa tufike mahali tuone ni namna gani watoto wetu kwenye shule zetu za umma wanaweza wakapata vifaa vya TEHAMA. Kwa hiyo namna ambavyo tunafanya, tunaainisha shule lazima iwe ni shule na darasa. Ikishakuwa na darasa wawe na umeme, na baada ya hapo tunawapelekea vifaa, na tunapelekaga mara nyingi kwa sababu ya uwezo mdogo wa fedha, tunapeleka kompyuta 5, printer moja pamoja na projector. Projector inasaidia zaidi katika kusaidia ufundishaji. Na tunavyozungumza mpaka sasa hivi tumeshapeleka vifaa vya TEHAMA kwenye shule 811 na mradi huu ni endelevu. Hata mwaka huu tunavyozungumza tumeshaainisha shule 150 tena tutapeleka vifaa vya TEHAMA. Lakini vile vile hatujawaacha wenzetu wenye mahitaji maalum. Mahitaji maalum tofauti tofauti tumeweza pia kushiriki nao kuona namna gani tunawaingiza katika masuala ya TEHAMA. Tunavyozungumza sasa hivi shule 11 zitapata vifaa kwa mwaka huu, lakini tulishafanya nyuma shule nyingine 10 kwa ajili ya kupeleka vifaa hivyo kwa sababu mahitaji ni tofauti tofauti. Wakiwa wale wenye mahitaji maalum labda ya uoni, tunaona ni namna gani tuwasaidie vifaa hivyo kwa ajili ya changamoto ambayo wanayo. Kuna mradi mwingine ambao pia tunautekeleza. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema tuongeze matumizi ya internet kutoka asilimia 43 mpaka asilimia 80.
Na katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi pia tumeweza kuona ni namna gani tumefanya hapa miradi mikubwa miwili. Mradi wa kwanza ni kutengeneza zinaitwa Wi-Fi za wazi, maeneo ya wazi yaweze kupata Wi-Fi. Na lengo letu hili ni kujaribu kuangalia kwenye labda vyuo vyetu vikuu au maeneo ya wazi tofauti tofauti. Tumeanza kama pilot, tuna jumla ya kama maeneo 6 ambayo tumeanza nayo. Kuna moja ni la msingi sana lakini bado hatujalitangaza wazi, lakini tumeshakamilika. Nyerere Square pale. Nyerere Square kuna internet ya wazi. Hatuja launch lakini tuko kwenye hatua za mwisho, na nadhani hiyo siku tutakapoenda ku launch eneo lile tutawaita pia waandishi wa habari ili muweze kuona ni namna gani tumeweza kutekeleza. Nia ni kuwawezesha tu Watanzania waweze kupata internet ambayo iko ya wazi. Inakuwa labda free kwa muda fulani kidogo, labda dakika 20 30, kama unataka kuendelea unaweza ukalipia, lakini vinginevyo kwa kuanzia tutaanza tunatoa dakika 20 au dakika 10 depending na tutakavyokuwa tumeona sawa, ili Mtanzania kwa mfano hana bando na ana shida ya kufanya jambo la dharura aweze kufika pale akafanya na akaweza kupata taarifa. Na tuna imani tukifanya hivyo tutawaingiza Watanzania wengi sana kwenye matumizi ya TEHAMA. Lakini kwa sababu nilikuwa nimesema ni pilot, tumejaribisha kwenye maeneo mbalimbali. Tumeweka Nyerere Square pale ambayo ni sehemu ya wazi, lakini tumeweka kuna chuo kimoja cha wanawake kiko Iringa inaitwa Lungemba, lakini tumejaribu kuna sehemu fulani Zanzibar panaitwa Kiembe Samaki na yenyewe ni sehemu ya wazi, lakini tumejaribu pia na kwenye masoko. Nia ni kuanza kuona tunakwenda vipi, kwa sababu plani baadaye itakuwa tunaenda sasa kama ni kwenye vyuo vikuu, tunamaliza vyuo vikuu vyote, tukimaliza labda kwenye mabasi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huo ndio mpango ambao sisi tunauwaza. Na vile vile katika kuona ni namna gani tunafanya masuala ya TEHAMA, tumejenga vituo vya TEHAMA. Vituo vya TEHAMA upande wa Zanzibar tumejenga vituo 11, kila wilaya kina kituo cha TEHAMA, lakini upande wa Tanzania bara tumeshirikiana na wenzetu wa Posta, sababu Posta tunajua iko katika kila maeneo mbalimbali. Kwa hiyo katika hayo maeneo mbalimbali tunawapelekea vifaa vya TEHAMA, kompyuta pamoja na internet. Na nadhani wote tunajua watoto wetu wakiwa wanaenda kwenye kutafuta vyuo wanaendaga sana kwenye maeneo ya Posta kwa ajili ya kupata huduma hizo. Kwa hiyo Tanzania bara tumefanya 11 na Zanzibar pia tumefanya 11.